Mkutano mkuu, lakini siku kubwa kabisa ya uchaguzi.
Kwanza kilichonifurahisha namna ambavyo wameandaa utaratibu, kwanza ule mapokezi asubuhi, namna ya mapokezi, wale ambao walikuwa sehemu ya mapokezi walikuwa wako vizuri kabisa, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo mdhamini wetu GSM tumevigundua kwamba anavifanya tofauti. Tunahitaji kusapoti tulizozoea, tunahitaji kwenye mapasha ya mambo hivyo, yani
Kipi ambacho kimekufurahisha? Kwa sababu nimeona kuna sababu imefanyika, ametoka Mwigulu Nchemba ameingia Ridhiwani Kikwete kwenye
unapomzungumzia Ridhiwani Kikwete, yani unamzungumzia kijana aliyechangamka alafu kachachuka. Amechangamka alafu kachachuka.
mwana
Ni mwana Yanga ambaye kwanza anaipenda Yanga, lakini pia tunamwamini katika uongozi wake. Tukiangalia kwa namna ambavyo anafanya kwenye tuseme labda kwenye jimbo, upande wa serikali, yuko vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumepata kijana ambaye amechangamka, na Yanga inahitaji watu waliochangamka zaidi na wanaojua kujiongeza zaidi. Kwa hiyo tunaumia kwamba kwa Mwigulu kutoka kwa sababu ni majukumu na imemlazimu atoke kwa sababu hiyo, sio kwamba amependa, lakini tunafurahi zaidi kwamba hata na huyu ambaye tumeletewa ni mtu ambaye yuko poa na tuna imani kwamba tuko naye.
Bwana. Sawa, kesho anashuka hapa Peter Shalulile, alichosema injinia ndani. Peter Shalulile anakanyaga hapa kwa mara ya kwanza ndani ya Bongo Dar es Salaam kuja kujiunga na wananchi Yanga Afrika. Nini unazungumza?
Kama tunatoka kanda ya kaskazini, na kwamba anamaanisha Kilimanjaro, Arusha, mikoa hiyo ya huko. Sisi tumesema tutamsubiri, hatuondoki mpaka tumpokee, yani mpaka sio tumuone, yani tumpokee, tumpeleke nyumbani, tumwambie hapa ndio nyumbani, karibu Tanzania, na hii ndio Jangwani, na hii ndio Yanga ambayo mchezaji yote ukimchukua Yanga wakati unaondoka, yani mchezaji unatamani kubaki, lakini bado sisi mashabiki na wanachama tunatamani tuendelee kuwa na wewe.
Muone Shalulile.
Kwa hiyo sisi tunasema tunampokea, tunamsubiri kwa udi na uvumba, na kwa sababu tayari rais akisema, si kwetu rais hajawahi kutudanganya.
Bwana, sasa ukipewa nafasi moja ya kusajili mchezaji mwingine wa kimataifa kwa mujibu wa injinia Hersi Said, nani ambao unapendekeza Yanga waende wakamsaidia dakika hii sajili? Unamtaka nani wewe?
Yani mimi nikisema mmoja alafu ukakuta bado na wawili au watatu ninawapenda, nitakuwa nimeenda tofauti. Yani mimi niseme tu kwamba tunamwamini kama ambavyo amefanya usajili kwa wengine wote wa ndani, yani ambao ni wazawa na ambao sio wazawa, tunamwamini. Tunasema hivi, tulikuwa tunaenda mwendo wa 5 5 3 5 3, tunakuelekea wale wenzetu wa Nyamani wajiandae kama zinawahusu raundi hii wajipange, sio kwenda tu kunya Jangwani, yani wagonge kabisa na milango ya wanayanga waje wajisajili. Sisi tuko tayari.
Bwana, sasa nikushukuru sana.
Asante.
Bwana huyo.